Alizaliwa Alhamisi ya Oktoba 29 mwaka 1959. Ujio wake ukaanza kuwafurahisha watu wa Biharamulo, baadaye Chato, kabla ya taifa zima kuenjoy huduma yake. Novemba 5 mwaka 2015 ndo siku aloapa kuwahudumia ama kuwatumikia Watanzania wote. Wazazi walimpa jina la Joni, lakini majukumu yakamvika umati wa majina mengine: Jembe, Jiwe, Burdoza, Mwamba na majina mengine mengi. Namzungumzia John Pombe Magufuli. Novemba 5 nyingine ya mwaka 2020 aliapa tena kuwahudumia Watanzania, lakini isivyo bahati, miezi mitano baadaye, Machi 17 mwaka 2021, mauti alimfika. Habari ikawa nzito na kushtua kwa umma. Habari ikaenea duniani kote. Watanzania hususan wakazi wa Chato waliumia, waliamini ndio nembo yao, lakini ghafla imetoweka. Mioyo inasononeka, macho yanatoa machozi. Hatusemi tukamaliza, isipokuwa tu kile kinachompendeza Mwenyezi Mungu. Leo ni miaka mitatu ameifikia katika safari yake ya milele. Dua njema zimfikie huko alipo. Jiwe mwenda zake JPM John Pombe Magufuli, hayati rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Si jukumu ambalo nilikuwa nalo kukukumbusha kile alichokifanya, lakini nakumbuka kwa sababu leo ndio siku ambayo pengine Watanzania wangejua kwamba jioni yake mwaka ule 2021 wangeipata taarifa ile nzito, basi pengine wangesitisha shughuli zote za utafutaji, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana, nazungumza nawe moja kwa moja kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo ni Derby Day. Hii ni Dar es Salaam Derby. Leo vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa waliamua kutoka sebuleni kwao pale Chamazi Mbande Temeke Dar es Salaam na kuja hapa Chang'ombe Temeke Dar es Salaam ili tu kuwafurahisha na kuwaonyesha wakazi wa Dar es Salaam, nchi nzima, lakini ulimwengu kwa ujumla, namna gani ambavyo linapokuja swala la mchezo huu pendwa zaidi ulimwenguni, hususan kwenye mchezo mkubwa mithili ya hii dabi, basi wawe huru kutazama, kushuhudia na kufurahia ukubwa wa mchezo huo. Leo Azam FC wanaingia vitani kuwaalika vijana kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani Dar es Salaam, na wazungumzia wananchi Yanga Afrika. Leo ni vita ya nani apate nini kwa wakati gani. Dakika 90 ambazo zinataraji kuanza majira ya saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki, pengine zinaweza kwenda kutuonyesha nini ambacho kinaweza kuashiria hususan kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbukumbu zenye simanzi zinakuta watoto Chamazi kwa sababu mara ya mwisho walifanywa comeback ya kibabe na hat-trick ambayo ilizalisha magoli matatu na ya ushindi kwa wananchi Yanga Afrika. Kwenye mzunguko wa kwanza alikuwa ni Stephane Aziz Ki, kinara wa magoli mpaka hivi sasa. Kwenye magoli 13 ambao amefunga, magoli matatu amepachika kwenye lango la wanalambalamba hao wa mitaa ya Chamazi. Leo itakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Anayemfuatia ni mtoto wa zamani wa wananchi Yanga Afrika, Zanzibar Finest, Faisal Salum Abdallah Feitoto. Yeye ana magoli 12, lakini kwenye hayo magoli 12 hana hata goli moja ambalo amelifunga kwenye timu ya waajiri wake wa zamani. Leo itakuwaje? Ni maswali ambayo majibu yake yatajibiwa na dakika 90 ambazo nimekutajia kwamba zinakwenda kuanza majira ya saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Nini ambacho tutakwenda kukipata katika mchezo huo? Rekodi zinaonyesha katika nyakati za hivi karibuni bado wananchi Yanga Afrika wanaendelea kubakia favorite katika mchezo wa hivi leo, ukizingatia kwenye head to head, lakini pamoja na hayo pia kwenye msimamo wa ligi. Rekodi zinamfanya Yanga Afrika asimame kama timu inayoingia katika mchezo wa leo ikiwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo. Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauko hivyo. Unaweza kupewa nafasi kubwa ya kupata matokeo lakini ukashindwa kuyapata. Hiyo ndio jambo ambalo linapatikana katika mchezo na ndio furaha zaidi ya mchezo huo pendwa zaidi ulimwenguni. Mchezo huu ambao kwa hapa Tanzania unakwenda kuwakutanisha wananchi Yanga Afrika dhidi ya Azam, uko chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara, naizungumzia NBC.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Twende kwenye rekodi za timu zote mbili kabla ya kwenda kwenye rekodi ya vinara wa mabao ambao wanahusisha viungo wa ushambuliaji wa timu zote mbili. Stephane Aziz Ki kwa upande wa wananchi Yanga Afrika na Faisal Salum Abdallah kwa upande wa Azam Football Club. Naanza na rekodi za timu zote mbili katika michezo ya ligi kuu kwa msimu huu. Wananchi Yanga Afrika mpaka hivi sasa wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Baada ya michezo yao 19, wao wana alama zao 52. Wakati wana lambalamba wako katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara wakiwa tayari wamekwisha kucheza michezo 20, kwa maana leo wanakwenda kucheza mchezo wao wa 21. Wenyewe kwenye michezo 20 wana alama zao 44, nyuma ya Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana alama 45 katika nafasi ya pili. Wakati Yanga Afrika katika nafasi ya kwanza wenyewe wameshinda michezo 17, wakati Azam FC wakishinda michezo 13. Kwenye michezo ya kutoka sare, kwa maana michezo ambayo wamedraw kwa msimu huu tangu umeanza, wananchi Yanga Afrika wamedraw mchezo mmoja pekee, na mchezo ambao wamedraw ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba mkoani Kagera. Wakati Azam Football Club wenyewe wamekwisha kudraw kwenye jumla ya michezo mitano msimu huu. Wananchi Yanga Afrika kwenye michezo ya kufungwa, wao wamefungwa mchezo mmoja tu msimu huu, na mchezo huu ukiutaja unakumbusha machungu yasiyomithilika ambayo wameendelea kuyapata pale katika dimba la Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya, wakipoteza magoli 2-1 dhidi ya Ihefu Football Club, licha kwamba walikuja kulipa kisasi siku chache zilizopita kwa magoli 5-0. Wao ndio mchezo pekee ambao wameupoteza mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe. Wakati Azamu mpaka hivi sasa wamepoteza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Wametoka sare kwenye michezo mitano na wamepoteza michezo miwili. Na kwenye hiyo michezo miwili waliopoteza upo mchezo wa 3-2 ambao walifungwa na wananchi Yanga Afrika. Kwenye magoli ya kufunga, wananchi Yanga Afrika wako kileleni kwenye kupachika mabao. Tayari wamekwisha kupachika mabao ama kupachika kambani magoli 48 mpaka hivi sasa, wakati Azam wanafuatia kwenye nafasi ya pili wakiwa wamefunga magoli mengi, wakiwa wamefunga magoli 45. Yanga wamefunga magoli 48, Azam wamefunga magoli 45. Kwenye magoli ya kufungwa, wananchi wanaendelea kusimama kileleni kama timu ambayo imefungwa magoli machache zaidi msimu huu. Wamefungwa magoli 9 kwenye michezo 19. Maana yake ni wastani wa michezo 10 wakiondoka bila kuruhusu goli. Katika michezo 19 wameruhusu magoli 9 wananchi Yanga Afrika, wakati Azam FC kwenye michezo 20 wamefungwa magoli 15. Sasa kwenye ule uwiano ama ile goal difference, wananchi wana magoli 39 wakati Azam FC wana magoli 30. Alama zao nimekwisha kukutajia. Yanga wana pointi 52 wakati Azam ana pointi 44. Nafasi ya kwanza Yanga Afrika, nafasi ya tatu Azam Football Club. Hizo ndio rekodi ya timu zote mbili katika kabla ya mchezo wa hivi leo. Lakini vinara wa upachikaji wa mabao kuelekea kwenye mchezo huu, kinara wa upachikaji wa mabao ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye tayari amekwisha kufunga magoli 13, wakati Faisal Salum Abdallah Feitoto yeye amefunga magoli 12. Faisal amecheza michezo 19 katika magoli yake 12 ambayo amefunga, wakati Stephane Aziz Ki amecheza michezo 16, michezo mitatu pungufu ya Stephane Aziz Ki. Katika jumla ya dakika ambazo amecheza, Faisal Salum Abdallah amecheza dakika 1542, wakati Azizi Stephane Ki amecheza dakika 1215, kwa maana 1215. Inawezekana 1200 kakuchanganya, ni 1215, wakati Faisal Salum amecheza dakika 1542. Magoli nimekutajia kwamba Azizi ana magoli 13 wakati Faisal ana magoli 12. Kwenye assist Stephane Azizi anaongoza pia akiwa na assist 6 wakati Faisal Salum ana assist 5. Kwenye ushiriki wa magoli Faisal Salum Abdallah Feitoto ameshiriki kwenye magoli 15 wakati Stephane Azizi akishiriki kwenye magoli 19. Hiyo ndio Dar es Salaam Derby ambayo jukumu letu ni kuhakikisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote yanakufikia popote pale uwapo, kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe mpaka pale ambapo utakwenda kuhitimisha mchezo huo. Jukumu lililopo ni kuhakikisha unakuwa sambamba, sako kwa bako, bega kwa bega, mguu kwa mguu na Ayoma TV, kuhakikisha mambo yanakuwa vilivyo na unajipatia taarifa hizi muhimu popote pale uwapo. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Kwa ujumla wake timu nzima ya Ayoma TV tumekita kambi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kukufurahisha wewe unatufuatilia popote pale uwapo. Assalamu alaikum, uwe na wakati mwema, Ramadhan Karim.